Kwingineko ni kwamba watu watano walifariki na wengine watatu wanatibiwa katika hospitali ya kibinafsi mjini Mombasa baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuchomeka. Akithibitisha kisa hicho, mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Pwani, Mahmud Noor, alisema chanzo cha moto huo hakijabainika. Miili ya watu hao ilipelekwa katika makafani ya hospitali kuu ya eneo la Pwani. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Polisi wameanza uchunguzi wa mkasa huo uliotokea leo asubuhi na kusababisha vifo vya watu tano na kuwajeruhi wengine watatu katika eneo la Old Town mjini Mombasa. Nyumba mbili zilichomeka ila moto huo ulizimwa kabla ya kuenea.
Kumekuwa na cases nyingi, nyumba za poromoka in Old Town, drainage system iko poor. So wale watu ambao wanadeal na hali ya mazingira watuambie ni nini wanafanya kuhakikisha maafa kama haya hayataendelea kutokea.
Kwingineko, mtu mmoja amefariki na mwingine anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya matibabu maalum ya Embu baada ya pikipiki waliokuwa wakisafiria kupata ajali baada ya kugongana na matatu. Polisi wameanzisha msako dhidi ya dereva wa matatu hiyo aliyetoweka baada ya ajali hiyo.
Nduthi iko kwa leni yake, lakini umse wa magari juu ako na haraka ya kwendea jaba, anaona umse ananiweka ni muovertake wacha ni muoverlap, ndio akararua brother yangu, akamrarua, ndio huyo Masaki amededi. Alafu utarudisha hiyo moyo na miraa.
Waendeshaji magari wawe waangalifu, kwa sababu kama hiyo pikipiki iligongwa kwa nyuma, kama huyo angekuwa anapeana nafasi, hangemgonga, angekuwa na nafasi ya kuepa.
Katika kijiji cha Mukoli, kaunti ya Kakamega, mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 alianguka na kufariki pahali alipokuwa akichimba. Marehemu aliyetambulika kama David Mkazi alisemekana kuanguka kwa shimo na kufariki.
Tunatarajia serikali kuwa na vyombo za kuokoa watu kama ni ajali kama hii. Yeah? Sisi raia wenye hata hatuja train, tumejaribu, tumerisk, tumetoa mwili, lakini askari mwenye ametrain yeye anakuja na bunduki to come and stay around.
Mahakama moja ya Garissa leo imewaruhusu polisi kuwazuilia washukiwa watatu wanaoshukiwa kumpa sumu mwakilishi wodi wa Garissa Queen Teresia kwa siku 5 zaidi. Upande wa mashtaka ulioongozwa na Victor Owuor uliomba mahakama kuendelea kuwazuilia washukiwa hao ili kuchukua sampuli kutoka kwa mwathiriwa na kuzituma kwa maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi.
Their constitutional right to bond is not absolute. Bond can be denied where there are good reasons to do so.
Hatimaye wazazi kutoka Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, wamehimizwa kuwashauri watoto wao kuhusiana na athari za kushiriki tendo la ngono kabla ya ndoa. Alex Mugendi ambaye ni tabibu anayesimamia idara ya upangaji uzazi kwenye hospitali ya Chuka alisema watoto wa kike wanaohusishwa kwenye mipango ya uzazi huanza kushiriki tendo la ngono wakiwa wangali wachanga.
They can have the family planning today, but in future the children that they are trying to protect, themselves from getting pregnancy. In future they will be crying, asking how they can get that pregnancy.